Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib asema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kijana huyu anasema nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Akhrajahu Tirmidhi wa Nasa'i. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba akiwepo Al-Hasan asema nimehifadhi kutoka kwa Mtume akisema, fanya lile ambalo huna shaka nalo. Dama yaribuk, acha lile ambalo una shaka nalo, ila ma la yaribuk, fanya lile ambalo huna shaka nalo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika sheria ufanye kile ambacho kitu una uhakika nacho katika hukumu zake, kwamba hii ni halal, hii ni haramu. Ikifika mahala jambo limekutatiza la kisheria, basi acha. Huo ndio ucha Mungu. Usiseme ngoja tu nifanye, huna uhakika, utakuwa una makosa. Angalia katika hadithi nyingine sahihi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, innal halala bayyin, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyin, na haramu iko wazi. Yani halali kunywa maji, mkate, ugali, kila mtu anajua hii ni halali. Haramu pombe, vyovyote vile vyote, Muislamu, kila Muislamu ni dharura anajua hii ni haramu. Wa bainahuma, baina ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna baadhi ya mambo yanachanganya. Katika haya mambo la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema wengi katika watu haya mambo yanayochanganya hawayajui, hawayafahamu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdhihi, atakayekaa na jambo la shubha hana uhakika nalo, limempa tabu kwa linakwenda kwenye haramu au linakwenda kwenye halali, akaliacha kuhashyata alla yaqa fil haram, kwa kuogopa asije kaingia katika haramu, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, hakika amejitoa na imekuwa ni kinga kwake yeye kwa dini yake na tabia yake na nini na heshima yake. Amelinda dini yake na amelinda heshima yake, kwa sababu kama angeingia akafanya, atakwambia bwana, liko wazi haramu, wewe unafanya vitu vya ajabu, unachotumia ni kilevi hicho, ingekuwa tayari ameingia lawamani. Lakini pale aliposema hii ni shubha na mimi naiacha, imesalimika dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fil haram, waman waqa'a fi shubhat waqa'a fil haram, atakayeingia katika shubha, jambo ambalo hana uhakika nalo baina ya halali na haramu, akajidumbukiza, ameingia katika haramu. Ahbabu, mambo ya shubha yako na haya mambo ya shubha yatakikana tujiepushe nayo. Na kuna mambo mengine ni ya haramu, lakini watu wanayatoa wanayapeleka kwenye makruh. Pia uwe macho. Jambo la sigara mathalan, huwezi kukuta hadithi ya moja kwa moja ambayo inakunyoshea kwamba sigara ni haramu, bali lazima uzichukue nasi uiangalie, alafu urudi kwenye nasi kuangalia kaida na misingi ya kisheria katika kule, kullu muskirin khamrun wa kullu hamrun haram. Ima uitoe hapa kila kilevya ni pombe na kila aina ya pombe ni haramu, au ukose kule urudi uangalie baina ya madhara na faida katika sheria, utafuta hukumu za kisheria Linapokuwa jambo tayari limekuwa halina dalili ya moja kwa moja, huja watu wakaangalia baina ya halali na baina ya manfaa na madhara. Yakikutikana manfaa ni madogo, madhara ni makubwa, hili linaitwa ni haramu, kama ilivyopatikana katika pombe, lakini hili lina dalili kabla ya kuja. Lakini imekuja kwenye sigara, ukiangalia madhara ni makubwa. Umo umo kuna saratani, ni sababu ya mtu kuiangamiza nafsi yake, ni sababu ya mtu kuiangamiza nafsi ya mwingine, kama vile watoto wadogo wanaathirika sana na moshi wa sigara. Na Allah anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, Allah kwa nyinyi ni mpole, ana huruma mno, ana huruma. Sasa kama inafika kitu ambacho kinafikiria daraja ya kuua, vipi daraja ya mtu kuiua nafsi yake, vipi kibakia katika makuruhu? Lazima kije katika haramu. Sasa mambo kama haya tunayodogezea, yani yapo mengi na viko vingi, hasa haya mambo yamedhihiri sasa hivi. Kuna maguberi yanalika, kuna kungu, kuna pariki. Zote hizi ukizichanganya, ukiziangalia baina ya maslahi na madhara, utakuta madhara ni makubwa zaidi, na kila ambacho madhara ni makubwa zaidi lazima kifanyaje? Lazima kiingie katika haramu. Na katika kaida, miongoni mwa kaida za usul, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, kuzuia madhara ni jambo linalotangulizwa zaidi kuliko kuvuta maslahi. Yanaweza kuwepo maslahi katika maguberi yao, kupata shilingi 2, 3, 4 zipo za kula, senti za kula, za kusaka tongi, lakini madhara yake ni ya hatari. Madhara yamekuwa ni makubwa. Hapa tunazuia madhara, na kuzuia madhara kitu hiki kitu lazima kiwe haramu. Ahibati fillahi, mwisho wa yote ni kwamba Muislamu katika wari, katika uchamungu, katika wema waliotangulia, ni mtu kutokuliendea jambo ambalo hana uhakika nalo bila uoga, akaenda akalifanya, hayo ni makosa. Bali wema waliotangulia walikuwa wanaacha jambo ambalo wenyewe ikifika mahala jambo lile moja kwa moja wanaliona haliingii kwenye uharamu moja kwa moja, lakini badali lina chembe chembe za nini, za shubha, wanakaa nalo mbali ili kujiepusha kuingia na baadaye kuharibu katika nini, kuharibu ibada zao au kule kuharibu heshima zao. Mpaka hapa.